Binadamu yoyote mwenye akili timamu anapofanyiwa kitu ambacho si cha kiungwana lazima ataghadhibika. Na jana wakati tumemaliza mchezo, mimi ni mwana Tanga, nimezaliwa Tanga na Coastal Union ni ndugu zangu, na huku Tanga ndio kwetu. Kwa hiyo nikaenda kuzungumza na viongozi wakina Uhora na wengine wa Coastal Union, tukawa tunazungumza about team performance ya kwao ya kwetu, kwa maana vile kimchezo. Lakini sasa katikati ya ile pale akaja mtu ambaye akawa ananirekodi bila ridhaa, cha kwanza. Kumbe kunirekodi wakati sisi tunazungumza kidugu, tunazungumza kama ndugu, tunazungumza kama watu wa michezo. Sehemu ya interview unamuomba mtu, bwana naomba tufanye interview. Kumbe yule bwana alikuwa lengo sio interview wala lengo sio kurekodi video, lengo ni simu yangu. Alitaka kuleta janja janja ya kunipiga simu, ananiona labda vile ukarimu, vile ninavyozungumzia Tanga kwa ukarimu na uwakarimu, akachukulia kama ni mazingira yake ya kawaida mimi kuniletea janja janja, wakati mwenzake kabla ya kuanza kazi ule ujanja ule sisi tulishaupita, kwa sababu sisi tulikuwa tunachukua watu kuingiza imu Mkwakwani, unaoiona Mkwakwani, unambeba mtu mgongoni, unapanda bomba zile, unaenda kumpeleka juu kwa shilingi 2000. Lakini sasa ni vile ambavyo mashabiki wa siku hizi, kwa hiyo yule wa timu ya alikuwa kavaa nguo nyekundu, kwa hiyo perception ya nguo nyekundu kwa mechi ya jana ni shabiki wa Coast. Lakini sasa sikuvutiwa na kile kitendo. Kwa mimi ndo nikasema, kwa nini unataka kujichukulia simu yangu? Lete simu yangu. Nilipoipokora simu yangu mimi nikatia mfukoni. Sasa ndo pale walipokuja watu wengine na kile kipande cha video kikarekodiwa sehemu ya mwisho, nikiwa napapatua watu kuonyesha kabisa kwamba ile black belt ambayo nayo acha ifanye kazi. Wazani jambo la mzamzaa. Kwa hiyo basi nilipoipata simu yangu nikasema, nikaenda kule na maskari nikawafuata, nikazungumza nao wale Field Force Unit ambao walikuwa wako kwa ajili ya kulinda usalama wa eneo la uwanja mpira pale wote. Nikamwombea radhi, nikamwambia bwana huyo kaghafilika, ni kibinadamu, basi akaachiwa kaendelea. Lakini na mimi nikaingia kwenye gari nikarudi hotelini Tanga Beach Resort. Sijachafua wala siwezi kuchafua wewe. Sasa mimi nitadhulumiwa nitulie? Huwezi kudhulumiwa ukatulia bwana. Kwanza matokeo ya sare yanakuumiza, alafu bado mtu anataka kukuibia. Yaani umeibiwa pointi 2, umezibakisha Tanga, alafu mtu anataka kukuibia afu nitulie? Au karimu huo sina ndugu yangu. Muungwana anapokutana na kitendo kama hicho, kwanza huondoa kwa kutumia mikono yake. Akishindwa husema, lakini akishindwa kabisa husononeka. Kwa hiyo mimi nimeanza kile kitendo cha kwanza kama inavyotaka Uislamu, unapokutana na jambo ambalo hulipendi litoe kwa nguvu, ukishindwa litoe kwa kusema, ukishindwa basi nuna, lakini ukinuna wewe ni mdhaifu wa imani. Hadithi rawahu Bukhari wa Muslim, wamepokea kabisa, ni maandiko kabisa katika Sahihi Bukhari, kwenye vitabu vyetu vya dini ya Kiislamu.